Naam, hujambo na karibu kwa tahariri ya hii leo ili tukufahamishe kwamba ni je, shida ni rais au masaibu ya naibu wa rais Kithure Kindiki? Jina langu ni Isaac Leonard na nitasimulia. Hali ya kisiasa nchini imekuwa tishio kwa utendaji wa serikali chini ya Rais William Ruto, hasa baada ya kuonekana na changamoto kubwa zinazomhusu naibu rais Kithure Kindiki ambaye ameingia ofisini chini ya miezi mitatu tu. Taarifa za kutokuwa na ushirikiano katika uongozi wa serikali zimekuwa zikivuma, huku kivuli cha migogoro ya ndani kikiendelea kuathiri utawala wa Rais Ruto. Jambo la kushangaza ni jinsi Kithure Kindiki, kiongozi mwenye uzoefu mkubwa katika siasa, alivyokosa kushiriki katika shughuli muhimu kama mazishi ya mama wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, jambo ambalo linazua maswali. Hata hivyo, hali inaweza kuonyeshwa kama ishara ya kutoelewana kati ya Rais Ruto na masuala ya uongozi ambayo yamebainika tangu aingie katika ofisi ya naibu rais. Kuthibitishwa kwa uvumi kuhusu uhusiano wao kumekuwa kikwazo cha utawala wa serikali ya sasa, na suala hili linaonekana kuwa la kipaumbele. Pia kuna masuala kuhusu ushirikiano wa Kindiki na bunge la kitaifa ambapo baadhi ya vyanzo vimependekeza kwamba huenda alikuwa akishinikizwa au kutofautiana na wabunge kuhusu masuala ya utawala. Hali hii inatoa picha ya migogoro ya ndani inavyoweza kuwa na athari ya utendaji wa serikali na mustakabali wa serikali ya Rais Ruto. Swali linalojitokeza sasa ni je, shida ni Rais William Ruto mwenyewe au ni masaibu ya naibu rais Kithure Kindiki? Ingawa rais amekuwa akijaribu kuonesha umoja ndani ya serikali yake, matatizo haya yanaonyesha kuwa kuna migogoro ya ndani inayohitaji utatuzi wa haraka. Uongozi wa rais unapaswa kujumuisha ushirikiano na kuelewana kati ya viongozi wake waandamizi ili kuhakikisha maendeleo na utulivu katika utawala. Hii ni changamoto kubwa kwa Rais Ruto, kwani alikubali kufanya mabadiliko ya kimaendeleo na ushirikiano kwa ajili ya umoja wa taifa. Hata hivyo, kama misuguano kati ya viongozi wa serikali itaendelea kutawala, ni dhahiri kuwa serikali yake itakumbwa na vikwazo vikubwa ambavyo vitarudisha nyuma jitihada zake za kuleta mabadiliko nchini Kenya. Kwa kweli, inaonekana kwamba hali ya kisiasa nchini Kenya, hasa kuhusiana na naibu Kithure Kindiki na uongozi wa Rais William Ruto, inajitokeza kama changamoto kubwa. Inaonekana kwamba kuna tofautiana au misuguano kati ya viongozi waandamizi wa serikali, jambo ambalo linaweza kuathiri utendaji na umoja wa serikali. Kuthibitishwa kwa uvumi kuhusu naibu wa rais na kuonekana kwake akiwa amevalia miwani kinaweza kutafsiriwa kama ishara ya kutokuwa na ushirikiano au kutosikilizwa, hususan ikiwa yeye hakuwa sehemu ya matukio muhimu kama mazishi ya mama wa spika Wetangula. Hali kama hii inazua maswali kuhusu imani ya rais kwa viongozi wake waandamizi na kama kuna migogoro ya ndani inayoweza kuathiri utendaji wa serikali. Kwa upande mwingine, kutoonekana kwa mawaziri wengine na kutokuwepo kwa Kindiki katika shughuli hizi kunaweza kuwa ni alama ya mivutano au tofauti za kimaoni kuhusu jinsi serikali inavyoendeshwa. Hii inaweza kuonyesha kuwa kuna matatizo ya kisiasa au makubaliano katika serikali ambayo yanaweza kuathiri utendekaji na ufanisi wa Rais Ruto katika uongozi wake.
I'm left with a few hours. My holiday is coming to an end, and therefore I need to enjoy whatever is left and ignore everything else. Ignore everything else. Completely. Completely. Just ignore everything else. Yeah. Yeah. Don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business. I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized. And I believe that this is the year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. Asanteni sana.
Ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Leonard.